Mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV, ni Sadiki Isa. Tuko katika mwendelezo tu wa kuongea na watu tofauti tofauti, na hii hapa tuko pamoja na mheshimiwa ambaye ni chef de quartier wa hii hapa hii avenue ambayo tukwemo, tuseme hivi wa Kabindula, niseme kitu kama hicho hivyo, na nilikuwa napenda kujua au nikusikia ana kipi cha kuzungumzia kuhusiana na kifo cha marehemu. Kwanza ningependa kumsalimia kwanza. Jambo mzee.
Jambo sana.
Wasiokujua wanaweza kujua kwa jina gani?
Mimi naitwa kwa jina ya Sanza Mastak Sebastien, mkuu wa kata la Kabindula.
Okay. Bila shaka kama vile chef de quartier ama mkuu wa kata wa Kabindula, wewe Marco alikuwa ni nani kwako ama Marco alikuwaje katika hii kata ya Kabindula?
Gisi unavyotoka mkusema journaliste, mimi ni mwenye kuhuzunika sana kwa kuona Marco ameweza kutuacha. Kwangu mimi kama vile mkuu wa Kabindula, Marco alinifaa sana sana sana. Marco alikuwa mpendwa wangu, Marco alikuwa mtiifu wangu, na Marco alifanya vyenye siwezi kusema katika kata la Kabindula kwa kuhusu ngambo ya security ya Kabindula. Ndio.
Bila shaka na kilio kile, uliposikia habari za kilio ulikuwa sehemu gani?
Jana wakati nimepata habari ya kilio, nilikuwa mwenye kutoka, nilikuwa ngambo ya quartier Kilibula. Wakati nirudia wakanambia eti Marco hayupo tena, amehamishwa. Nikahuzunika sana, na wakanambia anahamishwa pembeni ya biro ku centre de santé ya Kabindula eta. Nilipofika kweli nimeona kweli ndugu Marco kama vile ndugu mtoto amehamishwa. Ikanihuzunisha sana.
Na shida ilikuwa ni nini hasa?
Bo, Marco alikuwa mwenye kuzofika na alikuwa mgonjwa. Alikuwa mgonjwa na alikuwa mwenye kuzofika, lakini ilikuwa wakati wa mwisho, wakati alitafuta kupata intervention na intervention akaipata, lakini ilikuwa ni mtu kama banasema mtu wa kukufa ni kukufa tu. Ndio.
Na una kipi cha kuzungumza ukawaambia watu population yote ya Uvira, jeunesse yote ya Uvira, unaweza kuwa na wito gani haswa?
Kwangu wito nitapendelea kama vile jeunesse ya Kabindula. Marco ni mtu mwenye alitufaa sana. Marco ni mtu mwenye alicombattre sana juu ya quartier Kabindula. Hata mimi niko mwenye kuhuzunika sana. Nitalomba kwa jeunesse iwe kama vile ifate mwenendo yenye Marco alikuwa na. Marco ni mtu mwenye alikuwa mtiifu sana, na ukimwambia kitu anapaswa kukitimiza. Nalomba kwa jeunesse soit ya Kabindula soit en general baangalie bawe na ile moyo ya yule mtiifu na kwa uweza kusikia wengine.
Mzee, nikushukuru.
Sawa, hata mimi nakushukuru sana, nakushukuru sana kwa yote ulionisemea.
Asante sana.
Asante pia.
Asante sana, tulikuwa pamoja na mzee wetu hapa ambaye ni chef de quartier. Nadhani kwamba umesikia alivyotoka kuzungumza, na mimi sina mengi ya kufikishia isipokuwa tu nazidi kuongea na baadhi ya viongozi na watu tofauti ambao walikuwa na ukaribu sana na marehemu huyo. Bila shaka, asante.